Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time ya kupata mastori kibao ya kimichezo yaliyojiri hapa na kwingineko ulimwenguni, nazungumzia barani Ulaya huko, lakini na story kumuhusu Sadio Mane. Mimi napendelea kumuita Saidi Maneno Mbonde, nyota na mshambuliaji wa klabu ya Bayern Munich, raia wa Senegal. Bwana Sadio Mane amekiri kwamba uhamisho wake wa kuelekea klabu ya Bayern Munich haukuwa rahisi, na tunafahamu kwamba Sadio Mane katika mechi 4 za mwanzo amefanikiwa kufunga ama kuingia wavuni mara 4 tu ndani ya mechi 8. Kwa hiyo baada ya hapo hali kidogo ikawa ngumu bwana kwa Sadio Mane kuweza kuongeza idadi ya magoli katika ligi kuu soka huko nchini Ujerumani. Bwana Sadio Mane akizungumza na UEFA.com ameeleza kuwa mambo yanaenda vyema, lakini kuhama klabu moja kwenda nyingine sio rahisi. Nimekaa miaka 8 mizuri sana nchini England, miaka 6 Liverpool na miaka 2 Southampton, na sasa niko kwenye nchi mpya. Sio rahisi, kila kitu kimebadilika, watu, mazoezi na kila kitu. Bana, inaonekana kwamba bado Sadio Mane hajazoea mazingira ya nchini Ujerumani, sio tu mazingira ya klabu, hata mazingira ya nje ya klabu. Na amesema kwamba kutoka klabu moja kuhamia klabu nyingine sio kazi rahisi. Hata tunamuona Sadio Mane ametoka Uingereza na amespend miaka 8 akiwa na klabu ya Liverpool miaka 4, klabu ya Southampton miaka 2, lakini amehamia nchini Ujerumani na amesema mambo sio rahisi. Na Sadio Mane ana goli 4 tu katika mechi 8 ambazo amefanikiwa kucheza katika klabu ya Bayern Munich. Na msimamo bwana uko hivi, Union Berlin wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 17, wakifuatiwa na Freiburg na wakiwa na alama 17 pia, wakifuatiwa na Bayern Munich wakiwa na alama 15, wakifuatiwa na Borussia Dortmund wenye alama 15, wakifuatiwa na TSG Hoffenheim wenye alama 14, wakifuatiwa na Eintracht Frankfurt wakiwa na alama 14. Bana, hiyo ndio top 6 ya ligi ya Ujerumani.